Amen, naomba tukae. Kambokile support kwenye wimbo huu vizuri. Na mwandaa. Mwe Yesu mwe hapapigwe. Akumbe mnafahamu wewe. Mwe eh?
Papigwe, pigwe kundindwa na malijongo. Yesu mwene Yesu, Yesu mwene Yesu, pigwe kundindwa na malijongo. Papigwe, apapigwe, pigwe kundindwa na malijongo. Mwe Yesu mwe, mwene Yesu mwe, kundindwa na malijongo. Papigwe, papigwe, pigwe kundindwa na malijongo. Mwene Yesu mwe, mwene Yesu mwe, pigwe kundindwa na malijongo. Papigwe, papigwe, kundindwa na malijongo. Papigwe, papigwe, pigwe kundindwa na malijongo. Mwene Yesu mwe, mwene Yesu.
Hivi akina mama akinyakyusa hapa hapa. Yaani mpaka mzee anapiga kigeregere mwenyewe, wenyewe mko hapa hapa. Asiyepiga kigeregere sauti yake kwape kwa muda wa mwezi mzima. Karibu karibu.
Mwene Yesu mwe, mwene Yesu mwe, pigwe kundindwa na malijongo. Mwene Yesu mwe, mwene Yesu mwe, pigwe kundindwa na malijongo. Papigwe, pigwe, kundindwa na malijongo. Papigwe, pigwe, kundindwa na malijongo. Mwene Yesu mwe, mwene Yesu,
Mengi kwa Yesu aliye. Mzee, Mungu wetu akubariki sana. Mmeimba Kiingereza vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu wanazaliwa, lakini kuzaliwa kwa huyu kulifunika kuzaliwa kote. Ukione kama akina mzee Mose wanacheza papigwe, sio mchezo. Haleluya! Haleluya! Unajua kuna wengine wakishajifungua mpaka mnakutana naye njiani mnamshangaa. Una mimba wewe? Ah, nimeshajifungua. Toto gani? Amen. Lakini huyu hakuna anayepeleka taarifa. Watu wote wanajua tu amezaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Leo niombe nisiwe mhubiri. Nimehubiri siku nyingi. Nimehubiri kwenye semina. Leo niende kwa kifupi kifupi, lakini utegemee tu kwamba upako utatembea mwishoni. Mwambie mwenzio leo Christmas ninaazimisha kuzaliwa kwa Yesu. Alivyozaliwa lazima mambo yazaliwe ndani yake. Zimebaki siku 5 nimalize mwaka. Moto na waka. Ninavuka kwa ushindi. Navuka kwa baraka. Navuka na mafanikio. Vile uliokuwa nasema litokee. Subiri hizi siku 5. Utaona kinachokwenda kutokea. Amen. Amen. Unabii wa kuja kwa mfalme na kukamilika kwa unabii. Unabii wa kuja kwa mfalme Yesu na kukamilika au kutimia kwa unabii wa kuja kwa mfalme Yesu. Haleluya. Nina jeuri ya kusema mwaka huu ni wetu. Ninaposema mwaka huu wetu, sisemi mwaka wetu kwa ajili ya kujifurahisha. Ninasema mwaka wetu kwa sababu tuko katika ufalme wa Mungu. Wangapi wako katika ufalme wa Mungu wanyoshe mkono? Wangapi hawako katika ufalme wa Mungu ila wanasubiri kwenda katika ufalme wa Mungu, nao wanyoshe mkono. Ufalme wa Mungu tunauanza hapa hapa duniani. Amen. Amen. Sikiliza nikuombe mpendwa. Wewe ukiona mtu anatoka nje, ujue lake alipo, wewe unabadili kwenye kiti. Na Mungu ameenda tu kule nje amejinyosha, afu anarudi. Akirudi mwambie kiti kilikuwa sio cha kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kuzaliwa kwa Kristo Yesu kulitabiriwa na mtu wa kwanza Nuhu. Ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema Yesu atazaliwa. Amen. Moses akatabiri pia habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Na unabii wa hawa watu hakuna aliyebahatisha, walinyosha kabisa kalamu kwamba Yesu anazaliwa. Na wewe uliyetoka nje kiti ama na wewe kiti tafuta jingine. Hapo ndio kazi iliyopo leo. Kikute kiti chako amekalia mwingine naona hapa. Sasa ukikute wote wameshaja kwenye viti, sasa wewe utasimama. Roho Mtakatifu nisaidie leo niseme kwa utaratibu sana. Afu kwa kifupi.
Katika kitabu kile cha Hesabu mlango wa 24 mstari wake wa 17, aliyepata anaweza kutusomea kitabu cha Hesabu.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Namuona lakini si sana. Namtazama lakini si karibu.
Mpendo, hebu soma vizuri, anza vizuri.
Nitasoma Hesabu 24 mstari wa 17. Namuona lakini si sana. Namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi.
Parudie. Mpendo,
Nitasoma katika jina la Yesu. Nyota
Roho Mtakatifu msaidie mama huyu asome kwa upako kulingana na mbingu inavyotaka asome. Amen.
namuona lakini si sana.
Namuona lakini si sasa. Ndivyo Biblia yangu ya Kiingereza inasema I see him but not now. Ninamuona lakini si sasa. Nikimwangalia mimi namuona kwa mbali. Hatokei leo wala kesho.
Namtazama
Namtazama
lakini si karibu.
lakini si karibu. Ndio
Nyota itatokea
nyota itatokea
katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Mpe Bwana Yesu makofi. Mpendwa, umekaa bado.
Nitasoma, nayo itazipiga piga pembe za Moabu
Nayo itazipiga-piga pembe za Moabu
na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia.
na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia.
Na Edomu itakuwa milki, Seiri pia itakuwa milki.
Edomu itakuwa miliki yake na Seiri pia, milima ya Uturuki itakuwa miliki yake.
Waliokuwa adui zake Israeli watakapotenda kwa ushujaa.
Asante. Mimi nahitaji mstari mmoja. Huu ndio mstari wenye mambo. Moses anaeleza, ninamuona lakini si sasa. Huyu mfalme nikiangalia namuona lakini si sasa. Tunaweza tukamfurahia sisi lakini si leo mfalme wake. Amen. Na ninavyomwangalia nikimtazame si karibu. Ni miaka 2000, baada ya kupita miaka 2000 ndio atatokea. Na anasema nyota, anasema a star shall come out of Jacob. Nyota itakuja kutoka kwa Yakobo. Nyota itapatikana katika Israeli. Anayesema haya Musa. Kuna watoto wengine wamezaliwa hakuna anayejua hata kusema mtoto atazaliwa. Na kuna wengine anaoa na anaolewa hajui mtoto wake wa kwanza atakuwa wa kiume au wa kike. Lakini huyu mama yake na babu yake hawajazaliwa, yeye anaonekana. Anaonekana kwa mbali. Na nyota itakayotokea katika Yakobo inaonekana. Na anasema fimbo ya enzi yake itainuka katika Israeli, itapiga piga pembe za Wamoabu. Sikiliza hapo, pana siri. Pembe inamaanisha utawala. Umeelewa?
Ukisoma Biblia katika vitabu vya Ufunuo, ukisikia ule mnyama alikuwa na pembe 12 zikadondoka, mara ikasimama pembe moja, wanamaanisha ufalme. Huyu mtoto atakayezaliwa, hiyo nyota itakayotokea katika Yakobo, mamlaka yake yatapiga piga pembe za Wamoabu. Manake falme za ulimwengu zitapigwa na ufalme huu. Mimi ninakwambia maneno yangu ninayosema yaandike. Umenielewa? Tunapoelekea marais wataacha kazi. Mamalikia watajifuta wenyewe kazi. Wafalme watajifuta kazi. Atabaki mfalme mmoja tu, Yesu Kristo. Tunapoelekea uchumi wa dunia utayumba. Ukishayumba, wafalme na marais watauza ufalme wao kwa mpinga Kristo. Na mpinga Kristo ndiye watakayemweka mtawala wa dunia nzima. Baada yake kusimama, akishatangaza maasi yake, atakuja mfalme wa wafalme, atampiga mpinga Kristo na kupokonya ufalme wa mpinga Kristo. Kwa mamlaka yote ya wafalme yaliyomezwa na mpinga Kristo yatapokonywa kutoka katika mikono ya mpinga Kristo. Atatawala mfalme Yesu, na yeye ndiye atakayesimama kama pembe pekee yenye nguvu. Anasema Edom itakuwa miliki yake na milima ya Seiri itakuwa miliki yake. Sijajua kama kuna watu wananielewa. Ndio maana nimefundisha hapa waliokuwepo kwenye semina, nimesema hivi: Christianity is not a religion. Ukristo sio dini. Christianity is a kingdom. Ukristo ni ufalme. Na katika kinywa cha huyu mfalme haijui Assemblies, hajui Pentecost, hajui Lutheran, hajui Romani, hajui nini, anaujua ufalme na watakatifu waliopo duniani. Raia wa ufalme huo wanaitwa watakatifu. Wewe kufa na Pentecost yako. Mimi Pentecost Evangelical Fellowship Church International. Hajui hilo yeye. Yeye anawajua watakatifu, raia wa ufalme wa Mungu. Hawaendi kuwa raia wa ufalme wa Mungu mbinguni, wanaanzia kuwa raia wakiwa duniani. Kama hukuwa raia wa ufalme wa Mungu duniani, hata mbinguni hutakwenda. Moses anasema namuona, lakini si sasa, si karibu, pana safari, ila namuona. Na Yohana anasema yeye pepeto lake liko mikononi mwake. Hakuna mfalme anayeweza kutawala bila mamlaka. Ukumbuke Musa alipokwenda kwa Wamisri, nini alichokifanya? Akatoa nyoka. Wamisri wakasema wewe na sisi haya tunayo. Na wao wakatoa nyoka. Nyoka wa Musa akameza tunyoka tote kwa Wamisri. Umenielewa? Yohana anasema pepeto lake liko mikononi mwake, atapepeta ngano na magugu. Atakusanya ngano na kuiweka ghalani, na magugu atayaweka wapi? Wapi? Motoni kuna makao. Huyu ndiye mfalme ninayesema habari zake. Isaya anatuambia katika Isaya 9:6, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Wakati anasema amezaliwa, that means hapo hapo amezaliwa. Ilikuwa ni present. Kwa wale walimu wa lugha wanasema ni present tense. Sio atazaliwa. Amezaliwa. Tena sio present continuous tense. Present perfect tense. Bwana Yesu apewe sifa. Ningekuwa mwalimu wanafunzi wangu wangefurahi sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Yule mtoto aliyemsema Musa miaka iliyopita kwa ajili yetu amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Maongeo ya nchi yake hayatakuwa na mwisho. Anayedhani ataumaliza Ukristo atamalizika yeye na Ukristo unaendelea, kwa sababu ndio ufalme wa mwisho, ndio ufalme unaotakiwa kutawala milele. Kamwambie babu yako mbunge, mwambie ubunge wako wa miaka 5, na baada ya miaka 5 unafutwa. Ukishafutwa yupo mtawala mmoja, jina lake anaitwa Emmanuel. Waambie waliotawala sasa kwamba wanakula kamwisho. Wewe nilisikia binamu yako ni mwenyekiti wa kijiji. Ukiende huko umwambie unakula kamwisho. Haleluya. Wote waliokaa kwenye viti vya utawala wanakula kamwisho. Yupo mmoja ambaye ni mtawala wa watawala, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu wa miungu. Hata itokee miungu, lakini akisimama yeye miungu yote shata. Amen. Musa anasema namuone. Wewe leo mimi nashangaa watu wale wanaomba, wewe Yesu uko wapi? Unauliza yuko wapi? Musa aliyekuwa anamuona kwa mbali ana amani na anafurahi. Kwa mbali tu, sio karibu, anafurahi, anabarikiwa. Sio sasa, kwa mbali sana anashangilia. Wewe Yesu anaishi leo tena ndani mwako bado una huzuni. Hivi wewe mzima au mgonjwa? Ona unavyotia huruma usoni. Inaonyesha tu kwamba umo ndani Yesu yupo. Mathayo 2:2. Usikilize, Musa anasema nyota yake itainuka katika Israeli. Sasa sikiliza alivyozaliwa. Mathayo 2:2.
Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumetoka kwetu tumekuja kumsujudia.
mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Mamajusi wanatoka mashariki, wa pale pale Israeli, wa pale pale Bethlehemu, hawajui kitu. Wanaoiona nyota wanatoka mbali, lakini wa pale pale. Wengine wanafukuza na kumfukuza Mariamu. Vyumba vimejaa. Vyumba vimejaa. Mnamjua aliyembeba? Babu wa mababu yenu na babu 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 yenu alimuona huyu kabla hajaja. Leo anakuja, niye vyumba vimejaa. Hakuna nafasi ya kulaza watu. Mamajusi. Kuna wengine wakisikia mamajusi wanafikiri walikuwa wanaitwa ni wanawake. Ni akina mama, kwa sababu walishazoea mama Neema, mama Pendo, waliposikia mamajusi kwa wakajua ni mama. Leo ni kufungua akili, mamajusi sio wanawake. Ukienda nchi zingine wewe unaitwa Mwakabopole. Ukienda nchi zingine ukisema mimi Mwakabopole wanaanza kucheka. Mwakabopole maana yake mamake na Kabopole. Wanawake ndio wanaoitwa kina mwa fulani, mwa fulani, mwa fulani, mwa fulani, majina ya wanawake. Lakini sisi huku kwetu kuvijinja ni majina ya wanaume. Sasa unaposikia mamajusi usifikiri walikuwa wanawake, walikuwa ni wataalamu wa mambo ya nyota. Katika usomaji wao wa nyota Nyota inachomoza Israeli. Ile nyota vipi? Walipoanza kuisoma nyota wakagundua nyota hii ni ya mfalme, na hii nyota ni mpya. Kuna nyota zingine zimeshakuwa kuukuu, kuna nyota zingine zimelemaa, kuna nyota zingine zimefifia, zingine zilishadondoka, zinaitwa kimondo. Ndio maana hata ulipokuwa unaolewa ulikuwa unang'aa, ulikuwa nyota. Sasa hivi umeshafifia, mume wako anakuona kama kimondo. Watu wametoka kwenye unyota, wamekuwa vimondo. Wale walipoangalia ile nyota wakaona mpya hii, na hii nyota sio kimondo. Vimondo mliopo hapo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia, ukishaona mtu anaanza kuishi anaiga mambo ya wapagani wasiomjua Mungu, sio kimondo. Mtu anatamani avae nguo fupi, makalio yao yanaonekana, sio kimondo. Niseme alipokuwa naolewa alikuwa anaitwa my sweetie, my love, ugali mezani wa moto, mara maji ya kuoga ya moto, mara kunawisha mikono anapiga magoti. Leo anasimama, sio kimondo. Alikuwa anakuita sweetie, sasa wewe babu, wewe vipi wewe? Kimondo.
Toka kwenye nyota.
Sio nyota tena huyu. Huyu amebadilika, kimeshadondoka hivi. Na umekuwa kituko. Na watu wakikuangalia wanasema, si ndio huyu aliyeng'aa siku ile kwenye shera? Leo vipi? Kimondo. Bado unapita pita watu wanakugusa gusa na kukugusa. Mbona kwenye shera tulikuwa tukugusa hapa? Kimondo. Kimondo. Ulikuwa mlokole mzuri ulipoanza wokovu, ulikuwa moto ukisimama kunyosha mikono, mapepo yanalia. Leo nini? Tumeiona nyota yake, nasi tumekuja kumsujudia. Kutoka mashariki tumeiona nyota yake. Mimi niwaambie, mbarikiwe wanaume mliooa wanawake nyota, lakini mliooa vimondo. Nashangaa nyumbani kwako wageni wafiki. Wewe wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, mwaka, mko nyewe wawili, muulize vizuri, wewe vipi? Ulishakuwa kimondo vipi? Amen. Mbona watu hawachi? Hata kimondo chenyewe na watalii wanaenda kushangaa. Wewe ulishakuwa sisi ya mkaa. Unaweza kuwa umevaa joo vizuri, kumbe sisi ya mkaa. Mtugere kufikota mkufana vangeli. Haleluya. Niseme. Tulipoamka asubuhi jamani, tumeiona imechomoza nyota ya asubuhi. Na nyota yake bila shaka aliyezaliwa ni mfalme. Tena wanakuja na wimbo, yuko wapi?